Aye, nyinyi washikaji zangu, leo nawaelezeni. Nyinyi washikaji zangu, leo nawaelezeni vitendo mnavyovifanya na Mungu anawaona. Vitendo mnavyovifanya na Mungu anawaona. Mnajiita panya road nyie, mnajiita wadangaji nyie, mnajiita panya road nyie, mnajiita wadangaji nyie. Miaka inakwenda, miezi inakatika, oh, oh. Miaka inakwenda, siku zinakatika, oh, oh. Miaka inakwenda.
He, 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 he. Unaenda wapi?
Suzi, haya mambo ya kitoto mimi nishakwambia unajua. Tumeongea ndani mpaka hapa milangoni, tunataka tufaidishe watu. Hii ni asubuhi, acha mimi niende nikafanye shughuli zangu.
Yaani kazini, yani asubuhi, yani sijakuelewa. Kazini unaenda, angalia kikijola ambacho nimevaa. Ndio hiki hiki. Kula humu hamna kula, hatupumziki. Sijui hata kusema kwamba na mtu humu ndani. Unamhudumia nani?
Kwa hiyo humo ndani tunakaa tuli.
Unasema kwamba mimi nakula hizo bamia, nyanya chungu, sijui nini, ndio mimi vya kusema mimi nile kweli jamani. Na hiki kijola kimoja ndio hiki hapa ndio kila siku kweli.
Suzi, sikiza nikwambie kitu kimoja. Kama umeshindwa kuishi na mimi, naomba uniambie ili kila mtu ashike mtaa wake. Mambo ya dharau mimi siwezi, mimi ni mtoto wa kiume unajua. Pamoja na maisha magumu natafuta hivyo hivyo vidogo ambavyo unavidharau, lakini navileta hapa tunakula. Sasa kama uliziki na kuna sehemu ipo ambayo unalizika, basi nenda. Yaani siwezi kukaa na tutazamane kama masanamu bwana.
Kwa hiyo unaniambiaje?
Sina cha kukwambia we, kama unataka baki, kama ukishindwa sehemu ya kuweka funguo unaijua, mimi nasepa.
Haya. Yaani aisee, hapana kwa kweli. Haya maisha haya sio. Sio kabisa, yani sio, yani kabisa. Yani mtu unavumilia mpaka wewe unavumilia mpaka linakukaa hapa. Tamfuatilia kwa kweli hapana. Uko ndani tena kwenye akukaliki.
Dai, boss. Maisha alhamdulillah, nashukuru zinaenda vizuri. Ila japo kuna kulegalega fulani hivi, ila mimi nakupromise kila kitu kitaenda sawa.
Sawa, sasa mimi mwanzo nilikuwa nakutumia zile zaga zile. Sawa, ili wewe unapambanisha pambanisha na mimi sasa hivi uko sawa sana.
Nashukuru Mungu.
Ila nilikuwa nakuomba kitu kimoja. Kwa sasa hivi, hebu jaribu kuacha ile biashara. Mimi sasa hivi nataka nifanye biashara ambazo nitaipa hata serikali kodi. Kama nilivyokupitisha kwenye biashara zangu, nadhani umeona, si ndio?
Yeah.
Kwa mimi nilikuwa nakuomba kitu kimoja. Ile biashara ambayo tulikuwa tunafanya mwanzo uache. Tustick kwenye biashara za halali. Sawa? Tuilipie serikali yetu kodi. Sio, umeelewa?
Yeah.
Nadhani tutakuwa tumeelewana vizuri.
Sawa, kwa sababu wewe ni bosi wangu na mimi ni lazima nitii kile utakachokisema. Kwa na kuahidi nitaifanyia kazi hiyo.
Tumeelewana?
Tumeelewana.
Basi sawa, haina shida.
Haya, basi mimi nikuache. Alafu kulikuwa na wageni.
Ah, okay. Sawa, au nilikuwa na miadi nao.
Okay, sawa.
Naomba unishtulie.
Ah.
Okay? Kama nilivyokuelekeza bro. Huyo mimi ni ndugu yangu kabisa. Yaani ndugu yangu kabisa yani.
Kama ulivyoamua kuniamini mimi, ndivyo ninavyoomba imani yako pia uifikishe kwa huyu.
Okay.
Kwanza, huyu ni mchapakazi, mwaminifu na anapenda kujituma. Sina mashaka katika maamuzi yako, sawa? Na ndio maana mimi nikasema nimlete ndugu yangu kwa sababu ana vipengele viwili vitatu, lakini tukiachana na vipengele vyake, muhimu hapa ni kazi. Na kwa kuwa wewe uliniamini kabisa, basi ninaamini pia unaweza kumwamini ndugu yangu. Kwa hiyo ninaweza kusema naweza kumlia kiapo chochote kwa lolote litakalotokea. Sawa.
Sawa.
Ndugu yangu, huyo ndio bro wangu nilokuambia.
Yeah.
Sawa. Kwa hiyo naomba kama tulivyokubaliana, onyesha kwamba unaweza kufanya kazi. Sawa? Mkuu, mimi labda ningewaacha ili mradi mpeane majukumu na mambo mengine yaendelee, kwa sababu huu muda mimi nahitaji kwenda kupambana kidogo.
Sawa, haina shida.
Shukrani.
Karibu sana.
Asante sana ndugu yangu,
Sawa.
Nashukuru sana. Nashukuru kwa msaada wako.
nakuamini. Kweli.
Sawa.
Okay.
Karibu bwana.
Shukrani sana boss. Ya, mimi bro kama ambavyo mwenzangu amezungumza. Mimi ni kijana mpambanaji, natafuta maisha, napambania ndoto zangu, nipo mtaani. Nashukuru Mungu, kijana mwenzangu ameniambia kwamba kuna bro ambaye anaweza akanisaidia kama ambavyo umemsaidia yeye. Basi na mimi nikae sawa.
Okay. Sawa, nimekusikia na nimeelewa taaluma yako, si ndio? Lakini sasa hapa ni ofisini, unashindwa kutabaruku hata vimaji, vijuisi, eh?
Sasa niko vizuri. Nashukuru sana. Niko vizuri. Nilipotoka nyumbani asubuhi nimepata chakula. Sijali.
Hata maji ndugu yangu.
Ya, niko vizuri. Niko vizuri, sijali. Kuwa na amani.
Okay, sawa, labda wewe kwenye engo gani unahisi mimi nikikusaidia, wewe utakuwa umetatua mambo yako yote au matatizo yako yote?
Mimi unajua nina taaluma. Taaluma yangu mimi ya udereva, naweza kuendesha bodaboda, naweza kuendesha gari, na leseni. Unaona bwana. Kwa hiyo mimi ajira yangu ni ya kudunduliza tu, kuomba deiwaka na washikaji na nini wananisaidia. Kwa hiyo ndugu yangu ameniambia wewe una vyombo vya moto vingi, bodaboda, magari. Kwa hiyo mimi binafsi nilikuwa naomba ajira ya kupata chombo changu ambacho mimi mwenyewe nitakuwa na kicontrol, natafuta fedha permanent kuliko kuwa napewa deiwaka.
Okay. Sawa. Basi mimi ujue najisikia vibaya sana, tumekaa wote hivi unashindwa kula hata chochote, basi wakuletea hata maepo.
Hapana, mimi niko vizuri. Mimi nadhani shida yangu ni muhimu zaidi ya hivyo vitu vingine.
Okay, basi sawa. Mimi nitakupigia simu. Sawa.
Okay, poa, hamna noma.
Jana.
Aye, nyinyi washikaji zangu, leo nawaelezeni. Nyinyi washikaji zangu, leo nawaelezeni vitendo
Oh.
Niambie.
Mambo vipi Lucy?
Fresh.
Uko poa?
Niko poa, njoo basi tuongee.
Ah? Una shida na mimi au unataka kuja ofisini?
Ndio bana, na shida na wewe.
Mambo vipi?
Fresh niambie.
Poa.
Uko poa?
Uko poa? Ni mazungumzo ya muda kidogo au nikuletee kitu kae?
Ah, bana, nasimama hivi.
Subiri kwanza.
Nasimama.
Tulia bwana. Mwili utauchosha wewe, si unajua? Niambie Mtoto Lucy.
Fresh vipi?
Unazidi kupendeza tu kila siku.
Hamna bana, kawaida tu. Niambie lakini.
Fresh.
Shem, mimi nimekuja na tatizo moja. Na najua ndo msaada wangu mkubwa na ndo utakayeweza kunisaidia.
Niambie.
Ila naona sasa hivi hamko vizuri wewe na mume wangu kabisa yani. Yaani sio kama nilivyowazoea zamani na sasa hivi tofauti kabisa. Sijui kwa nini.
Nani Mwangosi? Hapana. Mimi na Mwangosi hatuna shida aina yoyote ile. Ila Kuna maisha ambayo tumeamua tuyaishi mimi na Mwangosi, kwa sababu Mwangosi amekuwa wewe. Kwa hiyo inabidi muda mwingi autumie kuwa na mke wake. Lakini pia mimi niko busy hapa na biashara yangu kama unavyoniona. Kwa hiyo kutokana na hayo yote tunakosa ule muda wa kukaa kama zamani. Lakini mimi na Mwangosi hatuna tatizo hata kidogo.
Amna, unanificha.
Au kuna tatizo?
Mimi najua kila kitu na najua nini chanzo. Kisa mwanamke. Wewe mwanamke aina gani wewe?
Hapana, sio kweli. Mimi na Mwangosi sidhani kama inaweza kuwa kweli. Lakini pia mimi najua kilichokuleta hapa shemeji yangu. Najua unahisi kwamba mume wako anakusaliti. Ndio sababu iliyokuleta kwangu.
Ananisaliti kweli, na ndio maana nimekuja kwako kwa sababu wewe najua ndio msaada wangu mkubwa na sina mtu mwingine yoyote zaidi yako, na ndio maana nimekuja hapa, na ndio utakayenisaidia kumjua huyo mwanamke ambaye anatembea na mume wangu, na nahitaji msaada wako sana. Yaani niko tayari kukupa chochote, yaani chochote kile utakachohitaji kutoka kwangu, ili mradi tu nimjue ni nani.
Yaani kauli zako zinakuwa tata shemeji, kwamba uko tayari kwa chochote.
Yaani sio kauli zangu nzito, ndio hivyo, niko tayari kukupa chochote kile, ni mradi tu nijue mume wangu anatembea na nani.
Uko tayari kwa lolote, yani chochote unanipatia kwa ajili ya kukusaidia wewe.
Ndio, nahitaji kumjua mwanamke.
Basi sawa, kwa sababu mimi ndo shemeji yako, alafu mimi sitopenda kuona shemeji yangu wewe unapitia kipindi kigumu, na ile hali mimi na uwezo wa kukusaidia, mimi nakusaidia tu. Ila kwa sababu umekuja muda ambao mimi niko ofisini kwangu, alafu mazingira sidhani kama yataruhusu mimi na wewe kulizungumza hili swala, mimi nikuombe kitu kimoja. Chukua namba yangu mpya, alafu tutatafutana, alafu tutajua ni wapi tutakutana tulizungumze hilo swala, au unasemaje?
Sawa, yaani mimi niko tayari kwa lolote kile, yaani chochote kile unachotaka mimi nitakupatia, ili mradi tu nisaidie.
Bwana kweli kwa lolote?
Kweli, andika namba yako basi.
Usije ukasahau maneno hayo mazito ujue.
Vitendo mnavyovifanya na Mungu anawaona.
Shemeji, lakini umesema utanipa chochote ninachokitaka, si unakumbuka? Pigie muda wowote alafu tutajua tunafanyaje au vipi?
Sawa, hamna shida.
Basi poa.
Uwe na kazi njema.
Poa.
Mnajiita wadangaji, yeah. Miaka inakwenda, miezi inakatika, oh.
Salute. OG, OG.
Oh, vipi maniga?
Vipi baba?
Texas inakuwaje?
Kama kalambwani.
Bila kuchoka.
Shoo.
Mpera mpera.
Mpera mpera mwanangu.
Ai.
Naona nakimbiza babangu.
Ah, mie tena utaniambia nini?
Ile ile.
Unacheza.
Kitambo na filimba ulembe.
Ah, we tunacheza tu.
Kauli.
Ang ang.
Hatari sana. Bwana vipi?
Niambie Samiobu.
Kama kawaida.
Tinta, maelekezo.
Mambo yanaendaje? Mbona simu okoti kama mkubwa, nimekupigia sana ujue.
Nenda zako unipigie. Ah, wapi unipigie?
Nimekupigia, angalia tambo.
Tambo nimeacha pale ofisini. Najua kabisa mtu akupita hapa kishageshwa.
Ukienda kuliangalia tambo nakuta missed call. Sio kesi nimekukuta kama mkubwa bwana, sikiza, mimi najua uko busy.
Yeah. Nipe mchongo. Yeah.
Lakini sasa kama mkubwa niko na kipengele, unaona dampo?
Yeah.
Kama unavyoniona ndugu yangu. Na pikipiki lakini nimekuja natembea huko.
Kwa miguu.
Kwa miguu. Tambo mwanangu limefeli, tambo halina service.
Baridi hizi kesi ya mjumbe.
Ndio tulia sasa nikuelekeze. Hii najua kesi ya mjumbe kwako, ndio maana nimekuja kwa bro wangu.
Yeah.
Kuna mafundi wangapi watoto wadogo, mimi siwezi kwenda kwao bwana. Bro sikiliza.
Kabisa. Yeah.
Mimi ninachotaka unisaidie kunikopesha service kwa sababu nimepata mchongo Bagamoyo wa hela nyingi kinoma. Kiwango kwenye mananasi.
Mtulia mbichi boy. Kwa mwanangu umetoka tu kwa mbichi boy unaona ile hizi, yani kuja hapa unaweza ukachukulia maisha hivyo, si ndio?
Sasa nisipokuja kwako bro.
Sasa mimi natengenezaje chombo na unajua service lazima uchukue makolokolo hapo dukani uweze kurekebisha pikipiki.
Hilo mkubwa unayumba.
Inakuwaje kama hivyo?
Mimi toka lini nishaye kutengeneza pikipiki kwingine? Mara ngapi nakujaga na mchele bwana bro hapa nitengenezee jambo.
Ah, wewe mimi nakujua mbichi boy, sound nyingi, sikiliza.
Sio sound nyingi kama mkubwa. Mimi nina mchongo kule kiwango Bagamoyo, nina mchongo wa maana. Yaani nikifika mimi tu Wakomoro wananunua mananasi narudi na mzigo.
Samio.
Na filimba ulembe, na filimba ulembe.
Samio. Samio.
Ah.
Nisikilize nikuelekeze.
Na filimba ulembe.
Hii kazi. Samio, hii kazi. Sio tujue kuona na wabaya ujue.
Kaka mkubwa, mimi nakupinga vipi?
Hii ofisi ya watu sio kama unanipinga, hii ofisi ya watu na unajua. Sasa nyinyi madogo janja mnaweza sasa hivi narekebisha chuma lako hilo. Ukitoka ukienda zako road huko ukija zako hapa, hata yule unanipita tu kishada. Ila likiharibika ndio unakuja zako hapa. Bichi boy sound nyingi, sikiliza.
Sio sound nyingi kama mkubwa. Mimi nina mchongo kule kiwango Bagamoyo, nina mchongo wa maana. Yaani nikifika mimi tu Wakomoro wananunua mananasi narudi na mzigo. Sasa unakataa nini?
Usinipange. Baridi hapa mimi namaliza mdogo wangu.
Nakuelekeza sasa. Hivi.
Sio kama narekebisha alafu ukachukulia mbwa mbwa mbwa. Namaliza.
Hilo sasa moja, subiri bro. Mbona una haraka? Bro, na siku hizi umekuwa na mapepe sasa blaza.
Sasa sisi namaliza mwanangu hapa kona.
Da.
Ah, barisi ehe.
Bro, umekuwa na mapepe. Sikiza nikwambia kitu kimoja. Hili limefeli service. Lakini pia blaza, nikopeshe 10,000 ya mafuta.
Ah, wewe Samio wewe una akili wewe? Yaani bado tena nitoe teni mwanangu mbala jekundu Mmasai nikukabidhi.
Olambile bro.
Ah, so lambile bwana kama hivyo mdogo wangu najishikilie sometime moja moja. Sasa inakuwaje ofisi hapa nadaiwa bado. Pikipiki hapo isijarekebisha chochote, bado nataka hela. Mimi nafanyaje kama hivyo? Wewe ushaona bosi gani anaweza kukuelewa mwanangu Samio?
Nielewe unapiga kelele mtaa mzima wasikia juu nimekukopa bana bro bana, mbona kama
Sikiliza Samio, mimi najua nyi watoto nyinyi sometime moja mnachukuaga sana dharau. Sasa hivi nakutengenezea pikipiki. Ukitengenezwa pikipiki unapita kishada kama vile noma hamna.
mimi nakwambiaje, Bagamoyo na bonge la mchongo. Yaani wewe mwenyewe utojuta.
Samio, Samio mimi
Mimi hata ukitaka asilimia nakupa blaza. Wewe una shida gani?
nakwambia. Wewe mbambalu, mimi nakujua wewe kunguru. Sometime nyi watoto hamnaga hata fadhila. Mtu anakutengenezea pikipiki anachukua mazingira yake hapo ofisini, alafu dakika za mwisho unapita kishada tunaenda kufanya mambo yako. Sema ndio ofisi bwana.
Hivyo unaniimba sasa kama mkubwa. Wewe mwenyewe kama vipi kunjua mimi nani niachie lobambalu.
Ah, hamna. Ah, baridi, mimi nakupa Masai huyo hapa.
Yes, wewe rekebishe hapo.
Na hii ndio hela yangu ya mwisho, sina hela yote hapo unavyoniona askari wangu.
Blaza, yani utojutia mimi nakwambia wewe umeinvest.
Sio jutia.
Hii umeinvest.
Ah, unanipangilia ndonga.
Nakwambia hii umeinvest.
Oya, hiyo isipolipo hiyo Samio mimi nakuumiza.
Nakwambiaje umeinvest?
Ah, tulia nimalize kupangilia. Ah, unacheza kama uchezi.
Salo.
Ai, ai. Sasa baridi.
Baridi.
Sikilizia mdogo wangu, sema ukizingua na kuzingua.
Sizingui baba.
Ukizingua na kuzingua, shauri yako unanijua.
Sizingui.
Aye, nyinyi washikaji